Unakunywa pombe tena kwa wingi, utakuta kipindi hiki ndio watu wanataka kusafiri usiku wa manane. Operesheni zitakuwepo katika hizo barabara na kitengo chetu cha polisi, na kutakuwa na mambo mbalimbali ambayo tunaangalia. Kwa majina naitwa Bwana Samuel Msumba, mimi ni meneja wa mikakati ya usalama barabarani hapa NTSA. Ningependa kusema kwamba sasa tunaelekea katika msimu huu wa Krismasi, na ukiangalia sasa barabara zimeanza kuwa na ongezeko la watu kusafiri, magari, watu wanaendelea kujiandaa. Nafikiri kufikia wiki ijayo hata itakuwa zaidi. Na msimu huu huja na changamoto zake. Changamoto kubwa ni kwamba sasa tunapoteza maisha ya watu. Wakati huo kuna watu ambao pia wanaathirika kwa namna moja au nyingine. Hali ilivyo sasa tayari hata imeanza kutishia. Tunapoketi hapa tumepoteza zaidi ya watu 4,315. Ukilinganisha na kipindi kama hiki mwaka jana tulikuwa tumepoteza watu 4,193. Na hii ni karibu ongezeko la asilimia 4 ukiangalia hizi hesabu. Na wale ambao wamejeruhiwa pia ni wengi, ni maelfu ya watu, karibu watu 8,000 wamejeruhiwa, watu 6,000 pia wamejeruhiwa, watu kama 14,000 wamejeruhiwa vibaya sana, na watu hao wakati mwingine wanaishia hata kufa pia. Kwa hivyo tunapoangalia hizi hesabu tunaona kwamba hali si nzuri, na Disemba ndio tu imeanza. Kwa hivyo tuna wasiwasi kwamba huenda hata idadi hii ikafika watu 5,000 ambayo hatujawahi fikia mwaka katika nchi hii. Kwa hivyo hofu yetu ni kwamba endapo hatutachukua hatua yote, endapo watu hawata tii sheria za barabarani, endapo watu hawatamakinika wakiwa barabarani, huenda idadi hii ikaongezeka hata zaidi. Tuna wasiwasi mwingi sana. Na ukiangalia hizi takwimu tunaona kwamba kila mtu ameathiriwa kwa namna moja au nyingine. Hesabu hii haijaacha mtu yeyote nje. Kila mtumizi wa barabara, wanaotembea kwa miguu wameathiriwa. Kuna wale ambao wanakwenda kwa bodaboda wamekufa, wale ambao ni wanatumia tu magari ya kawaida pia wamekufa. Kwa kila mtu kwa namna moja au nyingine ameathiriwa. Na kwa hivyo tuna wasiwasi kwamba itakuwaje watu wanapoanza kusafiri wakati huu. Naam.
Sijui tatizo hasa ni nini na mwezi wa Disemba? Ni usafiri kwa wingi, ni watu hawako makini kwa usafiri? Tatizo ni nini hasa?
Niseme kwamba tatizo letu kubwa kama Wakenya wakati huu wa msimu wa Krismasi, kidogo tunakuwa watepetevu kidogo kidogo, tunaanza kusahau mambo kuhusu usalama wetu barabarani. Ndio, ni wakati wa watu kufurahi, wakati wa watu kwenda kujumuika na jamii zao. Unakuta watu wanakwenda kula na kunywa wakati huu, hatukatai, lakini tunaanza kusahau kidogo mambo ambayo yanahusu usalama wetu tunapokuwa pale barabarani. Kwa hivyo utakuta kwamba tunaanza kuwa na tabia tu zingine ambazo zinachangia matatizo haya. Ukiangalia kipindi hiki watu wataenda kunywa pombe, hatukatazi mtu kunywa pombe, lakini unakunywa pombe tena kwa wingi, sijui huwa nini wakati huu watu wanakunywa kweli kweli, lakini anakwenda kuendesha gari akiwa barabarani akiwa mlevi, unahatarisha maisha yako. Utakuta kipindi hiki ndio watu wanataka kusafiri usiku wa manane ili nifike kule nyumbani. Sijui hofu ni kwamba chakula kitapoa ama pombe itaisha kule nyumbani. Unataka kwenda usiku. Usiku ni hatari, usiku hauwezi kuona vizuri. Pia utakuta wakati huu pia watu sasa wanaanza kuwa wengi katika magari. Unakuta gari limejaa, lakini bado mtu anataka kuingia katika hilo gari. Mwishowe mtu anasambazwa, anapewa kitu kinaitwa sambaza. Ni kitu ambacho tunaweza epukana nacho. Wakati huu utakuta kuwa pia jinsi tunapanga safari zetu pia zina matatizo. Wewe unaishi kwa mfano sehemu kwa mfano kwenda magharibi kule mwa Kenya. Kutoka hapa Nairobi mpaka magharibi mwa Kenya kule ambako mwenyewe natoka ni masaa 8. Wewe unatoka wakati kama huu saa 8 mchana huu na unataka ufike kule magharibi mwa Kenya kabla kuja kuwa usiku. Haiwezekani.
Hiyo itakulazimisha sasa uende kwa kasi, itakulazimisha uvunje sheria pale barabarani, ufanye vituko, ufanye overlapping, ufanye mambo ya ajabu kabisa pale barabarani. Kwa hivyo inakuwa ni kwamba kinachochangia sana hizi hesabu unavyoziona ni tabia zetu wakati huu wa msimu wa Krismasi. Ni kama hatujajipanga vizuri kidogo, ni kama hatujipangi vizuri. Inakuwaje kwamba tarehe 24 unakumbuka lazima niende, tarehe 25 usiku lazima niende nyumbani? Labda tungejipanga mapema kidogo, ingekuwa afadhali. Hatungekuwa na haraka hii, hatungekuwa na ongezeko hili la watu kwenda kwa pamoja. Na ndio maana ajali zinapoanza kutokea ni kwa sababu ya mambo kama haya. Madereva pia utakuta sasa huu ni wakati, kwa mfano madereva wale wa matatu, huu ndio wakati sasa wanataka kutengeneza pesa nyingi sana. Sasa ni kukimbia, kurudi, beba watu, rudi, enda unarudi. Wanasahau kwamba wanachoka na fatigue au uchovu wa mwili utakuta pia huchangia ajali hizi. Dereva amekwenda usiku wote, mchana wote, anaanza kusinzia barabarani, mwishowe anasababisha ajali. Kipindi hiki pia kuna sehemu ambazo sasa kunanyesha, mvua inanyesha, na Wakenya wengi hatujui kuendesha magari wakati wa mvua. Unakuta hauoni vizuri, mvua inanyesha, barabara zimeteleza, wewe unataka kuenda kwa kasi, ile spidi umezoea ile ya zaidi ya 100, unataka kutumia hiyo spidi, mwishowe ile gari inabingirika, kwa sababu hauoni vizuri, barabara zimeteleza, unasababisha ajali. Kwa hivyo naweza kusema kwa asilimia kubwa sana, zaidi ya 90% ya ajali nyingi na visa vingi barabarani wakati wa msimu wa Krismasi ni jinsi ambavyo tunafanya mambo yetu, jinsi ambavyo tunatumia hizi barabara na hayo magari inakuwa inachangia sana hizi ajali. Naam.
Sijui kama halmashauri ni mikakati gani labda mmeweza kuweka ama mnaweka katika msimu huu ili kuweza kuwahamasisha Wakenya na vile vile kupunguza idadi ya ajali barabarani.
Naam, kipindi hiki tuna programs kadhaa ambazo tumeweka au mikakati ambayo tumeweka. Mojawapo kubwa kabisa ni kuhamasisha Wakenya jinsi ambavyo tunafanya hivi kupitia kwa vyombo vya habari. Tunajaribu kuambia Wakenya, kuwakumbusha tu, ni kukumbushana. Kidogo Wakenya sisi ni wasahaulivu sana. Mwaka jana tulifanya hivi hivi, mwaka huu pia bado tunataka kufanya vile tulivyofanya mwaka jana na hata zaidi, unaona. Kwa hivyo tunawakumbusha tu kwamba tujihadhari kidogo. Tunawakumbusha kwamba huu sasa ni wakati, si wakati wa kubugia pombe nyingi halafu na kwenda kuendesha gari. Tutii sheria na tuheshimu maisha yetu, itakuwa ni vizuri. Jambo la pili ambalo tunafanya sasa ni kwamba kupitia kwa kile kitengo chetu cha polisi, kutakuwepo na zile operation katika baadhi ya barabara nyingi tu humu nchini. Lengo si kumnyima Mkenya kwenda kufurahia sikukuu ya Krismasi na watu wake kule wanakokwenda. Hapana. Lengo ni kujaribu kukumbusha kwamba jamani, tii hizi sheria, enda kwa mwendo taratibu. Kwa hivyo operation zitakuwepo katika hizo barabara na kitengo chetu cha polisi, na kutakuwa na mambo mbalimbali ambayo tunaangalia. Tutaangalia kama gari limebeba abiria idadi inayohitajika, na ikiwa utapatikana huko excess, ujue utachukuliwa hatua. Je, katika hayo magari watu wamefunga ile mikanda ya usalama? Kumbuka haufungii mkanda huo wa usalama, haufungii NTSA au haufungii polisi, ni maisha yako wewe mwenyewe. Tatu ni kwamba pia tutakuwa tunaangalia madereva hali yao iko namna gani. Dereva atakayepatikana mlevi kwa mfano, na hii imekuwa ni mazoea mabaya sana, unakuta madereva wanakunywa pombe mchana na wanataka kuendesha magari hayo wakiwa walevi. Kwa hivyo kutakuwa na operation hiyo inaangalia pia ikiwa dereva ni mlevi utachukuliwa hatua. Leseni, je, uko nayo leseni ambayo ya kuendeshea gari ambalo unaendesha? Pia tutakuwa tunaangalia jambo hilo. Na wakati huu pia utakuta kwamba kunaibuka magari mengine ambayo si ya kubeba abiria, ile tunaita illegal PSVs, Sienta, Noah, hata magari ya kibinafsi tu, yale mengine ya kibinafsi. Unakuta mtu anakwenda pale country bus anasema naweza beba watu nipeleke mahali fulani. Pia magari hayo tunatahadharisha Wakenya kwamba wasitumie, wasafiri wasitumie hayo magari, kwa sababu endapo utapatana na ajali au kisa chochote pale barabarani, hilo gari kumbuka, sio la kubeba abiria. Kwa hivyo hata ile insurance haitasaidia ikiwa utapatana na hali kama hiyo. Kwa hivyo hayo magari pia tutayachukulia hatua na madereva na hata wamiliki wa hayo magari. Sasa hivi tumehamasisha tayari wahudumu wa magari haya ya kubeba abiria, matatu. Sasa wanajua kwamba lazima wafanye kazi hii kwa njia inayotakikana kisheria na pia kuzingatia usalama. Hakuna gari lolote bovu ambalo litapatikana pale barabarani ambalo halijafanyia ukaguzi na sisi wenyewe, ile tunaita annual inspection. Ikiwa utapatikana na gari kama hilo, pia utachukuliwa hatua, kwa sababu haya magari ni mabovu, hayapaswi kubeba mtu yeyote, hata mizigo hayapaswi kubeba. Kwa hivyo hakikisha kwamba magari yenu yamekaguliwa, yako katika hali nzuri, ili watu wanapoanza kusafiri kwa wingi, hasa kufikia wiki ijayo, wasafiri katika magari ambayo ni mazuri na magari ambayo yako salama kabisa. Na kuna hatua ambazo ikiwa utapatikana umekiuka kanuni hizi, utachukuliwa hatua. Aidha upoteze leseni yako ya kufanya kazi, ukiwa dereva pia huenda ukapoteza pia leseni yako hiyo ya kuendesha hayo magari, na utafikishwa mahakamani ikiwa utapatikana katika hali kama hiyo. Kwa hivyo hizi tu ni baadhi ya mikakati ambayo tumeweka. Muhimu ni watu wakumbuke na wakumbushane. Wakati mwingine inasikitisha sana kuona tunatumia hata simu zetu kurekodi dereva ambaye analala. Hii inashangaza. Sasa inakuwaje huyu dereva analala, wewe unampiga tu picha halafu unatuma kwenye mtandao unasema look at the sleeping driver, ili hali maisha yako yako katika hilo gari. Kumbuka huyu jamaa anapolala, hii gari likibingirika, wewe uko ndani. Hata kama umepiga hiyo picha uko ndani. Kwa hiyo tunasema huu ni wakati ambapo hatupaswi kufanyia swala hili la usalama barabarani mzaha wowote. Kumbuka ni maisha yako na maisha ya yule mwingine. Huu si wakati wa mzaha, huu si wakati wa kuendesha magari kana kwamba ni mashindano. Huu si wakati wa kufanya mambo yoyote ambayo huenda yakachangia ajali pale barabarani.